Utambulisho wako ni nini? Kama Yesu amewaita aliyowataka yeye mwenyewe, maana yake sasa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inaweza ikatimia juu ya watu hawa. Si useme amina? Si useme amina? Inasemaje? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Huyu ni Yesu amewaita aliyowataka, lakini cha pili nao wamefanya nini? Wamemwendea, maana yake wamempokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Makofi na vigelegele. Piga piga kifua chako kusema mimi ni mtoto wa Mungu. Piga kwa ujasiri kabisa, sema mimi ni mtoto wa Mungu. Ukiona mtu apigi, maana yake kuna ulakini fulani. Halo, mgeukie mwenzako mwambie wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie wa pili, mwambie wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe sio kima. Unajua kuna watu mpaka sasa wanadhania wametokana na kima, lakini uhalisia ni kwamba hatujatokana nini na kima. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Ni Adamu tu alipoharibu mambo fulani, ubini ukabadilika. Lakini Yesu alipokuja watu wakamwamini, wakaisikia sauti yake, wakakubali kumfuata. Kuanzia hapo waliomfuata, sio wote, waliomfuata ni watoto wa nani? Wa Mungu. Haleluya, Yesu pekee. Lakini namba mbili, utambulisho wako nini? Namba mbili, wewe ni asili ya baraka automatically, kiroho. Unaweza ukawa unaishi aidha mambo ni magumu, lakini usiangalie ugumu wa mambo unayoyaona, angalia kiroho, wewe ni nani katika jina la Yesu. Sema amen, sema amen. Hebu sema mimi ni asili ya baraka. Kwa sauti wasema mimi ni asili ya baraka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na watatu, hapa Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba toka wewe katika nchi ya jamaa zako uende mpaka mahali nitakapokutengenezea. Anamwambia na huko nitalikuza jina lako, lakini sio kukuza jina lako tu, lakini pia nitakubariki. Haya ni maneno, kumbuka bado hayajatimia. Manake nini natakiwa sasa? Anatakiwa mtu alidake hilo, haleluya, atembee nalo. Ni kweli nje kuna mambo hayako sawa, lakini ndani wewe ni asili ya baraka katika jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele, ongeza makofi na vigelegele. Wanatokea watu wanakuambia wewe ni masikini, umetokea katika ukoo wa masikini. Waambie ni sawa vile mnavyoona, lakini katika ulimwengu wa roho mimi ni tajiri, mimi ni asili ya baraka. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Nasema hivi, wewe ni asili ya baraka katika jina la Yesu. Haijalishi chimbuko lako ni lipi. Zaliwa na akizaliwa ajipange. Hebu sema mimi ni asili ya baraka. Lakini kwani kuumbwa kwa mwanadamu ameumbwaje bwana? Kwanza ni mfano wa nani? Mbili, amiliki na kufanya nini? Na kutawala. Jumapili iliyopita tulizungumza kidogo. Sema amen. Sema amina. Nilikuwa natafakari jana usiku. Yaani ukifuatia Biblia vizuri, kumbe hata alipokufa Yesu na sisi tulikufa. Si mkasome Biblia. Nadhani Wakolosai hatutasoma Wakolosai sura ya 3. Hebu ongeza makofi kwa Yesu. Kwa sisi ni warisi wa nani? Wa Kristo. Sasa angalia, hata yeye alipokufa tukafa naye. Alipofufuka tukafufuka pamoja. Si upige makofi na vigelegele. Hilo somo kidogo ni gumu na ni level nyingine. Hiyo level sio mchezo. Haleluya. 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 Alafu haikuishia hapo, maandiko yanasema akapaa, ameketi katika mkono wa nani?
Alafu tumeketishwa naye katika ulimwengu, sisi ni warisi pamoja na Kristo. Yaani hapo unapoona mimi niko dabu, wewe usema amina. Yaani kiroho nimeketi pamoja na Kristo, alafu kimwili niko nao kama unavyoona hivi. Oh! Oh! Kwa mapepo, majini, wachawi, waganga wanapokuja kunishambulia hawawezi kuniona kimwili, maana wenyewe wanatumia nguvu za kiroho. Wanapokuja kiroho wanakutana na jeshi, serikali ya mbinguni isiyoonekana. Wewe ningetamani kusikia watu wanaoelewa kwa piga makofi na vigelegele. Yaani wewe kwa sababu ni mrithi wa Kristo aliyekufa akaingia kuzimu, wewe usema ehe. Alipofika kule akwenda tu kung'ang'aa macho. Alipofika kule akamwambia jamaa, sha unazofungua wewe rudisha hapa. Jamaa ameshikilia funguo, funguo za kufunga hizo watu, za kuteka watu, anasema leta funguo. Alafu funguo zina kazi mbili, funguo za nini? Za uzima na nini? Na mauti. Na ndio maana Yohana anapokutana na Yesu, wakati Yesu amefufuka, Yohana anaanguka kifudifudi, alafu Yesu anamwambia mimi ni yule niliyekuwa nimefanya nini? Nimekufa na sasa nimefufuka. Ongeza makofi na vigelegele. Alafu anamwambia sijaja bure, sijaja mtupu, ninazo funguo za uzima na za mauti ziko mikononi mwangu. Alafu Yesu anasema hivi, na hizi funguo. Hiyo ni Yohana Mathayo 16:19, anasema nitawapa funguo na lolote mnaloamua kufanya nini? Kufunga linafanya nini? Mnaloamua kufungua linafanya nini? Linafunguliwa. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Master Key. Haleluya. Yaani wewe hapo ulipo kwa sababu ni mrithi wa Kristo aliyekufa na akafufuka, akaja na funguo, amekurithisha funguo wewe, funguo za kufunga, funguo za kufungua, amekurithisha. Usijione hivyo ulivyo. Ona katika ulimwengu wa roho kwamba wewe sio wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Unajua kanisa la Mungu tunataka kufika mahali tuache mazoea. Tuache mazoea. Ubaki na mazoea, utaambulia vya mazoea. Kwambia kweli, kuna saa Mungu anataka kukuambia wewe ni nani, lakini usipotambua ili ukaridaka, nasikitika sana. Haleluya. Kwa wewe ni mrithi wa nani? Hebu sema wa Kristo. Angalia kitabu kile cha Wagalatia 3:29. Wagalatia 3:29. Wagalatia 3:29. Wagalatia 3:29.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ongeza makofi na vigelegele. Hebu sema mimi ni wa Kristo. Sema kwa sababu mimi ni wa Kristo. Au wewe ni wa Mwajuma? Maana wewe vinavyo ikawachanganya. Wewe unasema mimi ni wa Kristo, anasema mimi ni wa Rutaya. Kimwili sawa, mimi ni wa nani? Ni wa Rutaya, si ndio? Kimwili. Ila kiroho ndio maana hapo unapoona mimi napanga hizi, si useme panga ngapi? Kwa ukijenga haya mawazo ndani yako, hata kama ulikuja hapa asubuhi ya leo una mawazo yamekukamata kisawasawa, cha kwanza ukatambua kwamba mimi ni mtoto wa lalo kimwili wa bini fulani wa mzee Ernest Rutaya. Alafu una uhakika umezaliwa pengine katika ndoa, unajua unakuwa na ujasiri Si upige makofi. Alafu upande wa pili sasa ukawa na uhakika kwamba mimi hakika ni mrithi wa nani? Wa Kristo. Mimi ni wa Kristo. Sasa ukishika hapa Manake una huduma kubwa tatu. Huduma ya kwanza, una huduma ya kikuhani kiroho. Halo? Huduma ya pili, una huduma ya kifalme. Vita inapigwa na wewe una survive. Huduma ya tatu, una huduma ya kutokufeli kwenye njia zako. Yuko mwongoza njia, maana ya Kristo. Ndio maana katika wimbo nilioimba, japo na mimi mwenyewe sijaushika vizuri, nimekwambia yeye ni Kristo, mfalme wangu, nabii wangu, kuhani wangu, hivyo nisiogope. Upendo wa Mungu umedhihirishwa kwangu. Hebu sema amina. Sema amina. Hebu sema mimi ni wa Kristo. Huo ni utambulisho wa kiroho. Ungeongeza labda mstari mwingine mmoja tu. Warumi 8:17. Warumi 8:17. Warumi 8:17. Nataka niende vizuri na muda. Warumi 8:17.
Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
Oh, haleluya.
Amen.
Sasa namba moja tu, nini cha kufanya? Tafuta huduma uliyopewa. Tafuta huduma uliyopewa. Sema amen. Sema amen. Akawaita aliowataka yeye mwenyewe wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume. Kwa kama wewe umetambua utambulisho wako, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni asili ya baraka, wewe hapo ukatambua ni mrithi wa Kristo, basi unahitaji kutafuta kitu muhimu sana cha msingi. Haleluya! Kitu cha msingi, tafuta huduma uliopewa. Wangapi wameokoka asubuhi ya leo? Ni mmoja tu. Wangapi waliokoka asubuhi ya leo? Jipigie makofi na vigelegele. Kuulize swali. Uliwahi kujiuliza swali kwa nini umeokoka? Alafu ukapata jibu gani? Zamani tulihubiriwa tukasema hivi, ukiokoka utapona, ukiokoka utafanikiwa, ukiokoka tabababa. Na mtu anapookoka anajiandaa kutajirika kweli. Uongo? Eti uongo? Mwingine anaokoka ili aponywe magonjwa tu, akipona magonjwa kwake ndio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Akawaita aliyowataka yeye mwenyewe wapate kuwa pamoja naye, na ili kwamba kwa nini awatume. Awatume. Wakati mwingine wanajiuliza swali kwamba hivi kwa nini mimi nina miguu yote? Na wakati mwingine tusifurahie kubarikiwa, wakati mwingine tujue sababu ya nini ya kubarikiwa. Wakati mwingine tusifurahie waume zetu, tusifurahie wake zetu, tujiulize sababu ya kuwa na wanaume na kuwa na wanawake. Ongeza makofi na vigelegele. Wakati mwingine tusifurahie eti tunazo ajira, eti tunazo biashara. Wakati mwingine tujiulize maswali, nini sababu ya kuwa na ajira? Nini sababu ya kuwa na biashara? Na kwa kujiuliza maswali. Wakati mwingine tujiulize maswali, tusifurahie kwamba tumebarikiwa tuna watoto wazuri, tujiulize nini sababu ya kuwa na watoto. Halo? Halo? Mwingine anafurahia uzuri alionao, ila hajiulizi sababu ya kuwa mzuri. Mwingine anafurahia kwa sababu anayo hekima, ila hajiulizi sababu ya kuwa na hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Halo. Halo. Kwa hiyo namba moja, tafuta huduma uliyopewa. Naomba tusome kitabu kile cha Warumi sura ya 12. Nadhani tuanzie mstari wa 6 hapo kwa haraka haraka kidogo.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Ha? Ha. Aha. Mpaka 13 nenda.
Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii, si kwa legevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Amen.
Rudia tena mstari wa 6.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Amen.
Amen.
Maana yake tuna karama za namna mbali mbali. Hizi karama tumezipataje? Siku ile ulipoamua kuambatana na Yesu, tayari vile vipaji na vipawa vimewekwa ndani yako. Kwa hiyo ninaposema tafuta huduma uliopewa, maana yake ndani yako ujikague, uangalie umepewa karama gani. Ukisoma pale vizuri utagundua kuna karama nyingine nimesikia ya ukarimu, si ndio? Ukarimu. Kwa kumbe ukikuta mtu sio mkarimu usimhukumu, sio karama yake. Ongeza makofi na vigelegele. Halo. Kwa pale kuna karama mbalimbali ziko pale. Wewe tafuta ya kwako. Amen. Ukishaijua ya kwako isimamie vizuri. Tena anasema kwa bidii. Kwa bidii. Sasa nilipokuwa nasoma hapa nikajigundua, nikasema hivi sisi ni akina nani? Ukisoma hapa unagundua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Wewe ni nani? Wakorinto wa kwanza 4:1. Wakorinto wa kwanza 4:1. Alafu mimi afungue Wakorinto wa kwanza 3:9.
Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo.
Watumishi wa nani?
Wa Kristo.
Mwambie mwenzako mimi ni mtumishi wa Kristo.
Mimi ni mtumishi wa Kristo.
Au muulize wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Jibu ni kwamba wewe ni mtumishi wa nani? Wa Kristo.
Na tu mawakili wa siri za Mungu.
Na tu mawakili wa siri za Mungu. Wakorinto wa kwanza 3:9.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Oh Jesus. Sisi tu wafanya kazi. Hebu sema wafanya kazi. Kwa nini tunahitaji kutafuta huduma tuliopewa? Maana yake sisi ni wafanya kazi. Alafu anasema sisi ni shamba la nani?
Sasa rafiki yangu, si hiyo siku unavuna utakuwa na matunda au utakuwa nayo? Halo? Halo? Eti wewe ni shamba la nani? Wangapi ni wakulima hapa? Mimi mwenyewe ni wa kwanza, mimi nalima. Sasa ile saa ya kuvuna kama ni maharage hayakupangia masharti jinsi ya kufanya nini? Ya kuvuna. Unajua Mungu.